Kujiunga nasi, imewadia saa 2 juu ya alama saa zetu za Afrika Mashariki, wakati wa kukuletea taarifa ambazo tumeweza kukusanya kutwa nzima. Mimi nafahamika kama Victor Kayanda na mfasiri katika lugha ya ishara tuko naye Priscilla Mwangi. Tumekuandalia mengi, lakini kwanza yaliyomo. Rais William Ruto awatahadharisha wahalifu wanaotumia maandamano kuharibu mali ya umma.
Waliochoma bunge sio hawa watoto, si ndio? Sio watoto hawa wetu. Wale walienda kuchoma bunge ni criminals ambao tutawatafuta, hawawezi kuhepa.
Kinara wa Azimio Raila Odinga akashifu ukatili wa maafisa wa polisi wanapowatawanya waandamanaji.
Condemn in the strongest terms possible this brutal use of the police force.
Viongozi wa kidini wasema wako tayari kuzungumza na vijana wa Gen Z.
Timu tunawaalika makanisani Generation Z, welcome to our churches. Come be part of our worship. And where there are issues ambazo mnataka tu engage na nyinyi, tuko tayari kufanya hivyo na kuwa na jukwaa.
Na viongozi wanaotishia kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua washauriwa kufanya hima.
Sisi ndio tuliunda hii serikali. From this region we put 47% of our vote. Then you muko pale mumekutana wabunge mkitetea mtu wenu, which is okay. Mnaanza kutuambia sisi tutoke. Serikali yetu mnatuambia tutoke na nyinyi mmekuja juzi. Si wamekuja juzi? Kujeni polepole.
Karibu tuandamane kuanzia sasa hadi tamati, na pamoja na kuwa taarifa hizi pia tunazirusha katika mtandao wetu maridadi wa Facebook ambapo tunapatikana kama @UnduguTV. Pia nakupa fursa nyingine uweze kusema nasi kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782 705 705, nami nitakuwa na yaangazia kadri muda unavyosonga. Tuanze na taarifa yetu kuu siku hii ya leo. Rais William Ruto amesema kuwa serikali yake itahakikisha kuwa wahuni waliohusika katika kuharibu mali ya umma na biashara za Wakenya wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wanakamatwa na kukabiliwa kwa mujibu wa sheria. Rais Ruto akiwataka Wakenya kutofautisha waandamanaji ama maandamano ya amani yaliyopangwa na vijana na uharibifu uliotekelezwa na wahalifu. Rais amezungumza alipokutana na viongozi wa kanisa la African Independent Pentecostal Church Africa AIPCA ambao wamejitolea kuhusika katika mazungumzo ya pamoja kuhusu mwelekeo wa kitaifa. Ni siku kadhaa baada ya maandamano kushuhudiwa nchini, maandamano ambayo yalisababisha mali ya umma na biashara za Wakenya kuharibiwa. Rais William Ruto akitoa hakikisho kuwa waliohusika na uharibifu huo watasakwa na kukabiliwa kisheria.
Wale waliochoma bunge sio hawa watoto, si ndio? Sio watoto hawa wetu. Wale walienda kuchoma bunge ni criminals ambao tutawatafuta, hawawezi kuhepa, kwa sababu huwezi kuharibu mali ya umma.
Baadhi ya maeneo yaliyoteketezwa moto katika maandamano hayo ni pamoja na sehemu ya bunge la kitaifa, afisi ya gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, afisi ya kaunti ya Embu miongoni mwa maeneo mengine. Rais Ruto sasa akiwahimiza Wakenya kutofautisha maandamano yaliyofanywa na vijana na uharibifu uliotekelezwa na watu waliotumia maandamano hayo kuendeleza uhalifu wao.
Hakuna vile mtu anaweza kwenda kuharibu biashara ya mwingine. Kuharibu biashara ya mwingine, kuvunja mali ya umma, kuharibu biashara, kuharibu manyumba ya serikali, kwenda kuchoma CDF office, kwenda kuchoma sijui nini. Hiyo itatusaidia na mambo yetu ya kusuluhisha matatizo ya vijana kwa njia gani?
Rais Ruto vilevile amewaonya viongozi wa kisiasa waliopanga na kufadhili machafuko hayo kuwa chuma chao ki motoni. Usemi huu ukiungwa mkono na viongozi wengine wa kisiasa.
So those of you who are planning to take advantage because of what has been happening here, we are watching you as both the county and the national government, and we shall deal with you.
Anyone who has anything that is going to destabilize our county, if it is politics, forget about it. We are very old politicians. Nothing moves us.
Rais Ruto ambaye amekutana na viongozi wa kanisa la Africa Independent Pentecostal Church Africa amerejelea kauli yake ya awali kuwa yuko tayari kuandaa mazungumzo na vijana, viongozi wa makanisa na wadau wengine kuhusu jinsi ya kutatua matatizo yanayoikumba taifa.
Kuanzia next week mimi nataka tukuje tuketi chini, viongozi wa makanisa, viongozi wa dini, viongozi wa vijana, viongozi wa NGOs, civil society, professional bodies, viongozi wa vijana kutoka university, tuketi chini tuongee vile nchi yetu tutapeleka mbele.
Wherever you require in the process of healing this nation when it is in a crisis, we are there for you and we shall support you.
Baadhi ya masuala ambayo rais anasema yanafaa kuangaziwa ni pamoja na jinsi ya kubuni nafasi za ajira kwa maelfu ya vijana nchini, jinsi ya kukamilisha deni la kitaifa na vilevile jinsi ya kukomesha ufisadi ambao umekuwa donda sugu nchini kwa muda mrefu. Victor Kayanda, Undugu TV. Kwingineko ni kuwa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amekashifu matukio ya mauaji ya waandamanaji. Raila akisikitika kutokana na hatua ya kuwaruhusu maafisa wa KDF kulinda usalama nchini, amebaini kuwa hii ni ishara ya kudhihirisha kuwa utawala huu umefeli pakubwa. Aidha, gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo amemtaka Rais William Ruto kuwapa fidia familia zote za waandamanaji waliofariki katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka wa 2024.
Kilio kingi kinapoendelea kusikika kutokana na mauaji yaliyotokea baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amekashifu matukio hayo ya mauaji, akisema kila Mkenya yuko na uhuru wa kuandamana ila sio kuuawa. Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo akisema kuwa Rais Ruto anapaswa kuwajibika kutokana na vifo na uharibifu wa mali wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha.
I want to say, want first to pay condolences to all those who lost their beloved ones. We've lost so many of young, promising lives unnecessarily during this last one week. In civilian authorities all over the world, police are not supposed to be shooting to kill people.
So, at the end of all this, you must take responsibility and accountability. You must compensate those who have died, and you must take responsibility for the damage the country is going to suffer.
Aidha, hatua ya kuwaruhusu maafisa wa KDF kulinda usalama nchini limekashifiwa. Raila akisema hii ni njia moja ya kuthibitisha kuwa utawala wa serikali hii umefeli kuwalinda Wakenya.
Stage where the government has to go and even bring the military into the streets. This means that civilian authority has failed. The civilian forces have failed to deal with the people. The military are not supposed to be in the streets. Army is there to defend the country against foreign aggression, not to deal with internal strifes.
The finance bill came from your hand. And I know that when members of parliament wanted to raise questions about the finance bill, you are the one who instructed members of parliament to vote for the finance bill. And when they had voted, you are now the one who is saying you are not going to assent. It is your own creation. And then the same members of parliament, you told them to vote for the finance bill, you are now telling them to delete the finance bill. You cannot take us to be fools.
Wakenya pia wametakiwa kusimama kidete kutokana na ukatili wa maafisa wa polisi na kutetea haki zao. Raila akitangaza kuwa atakuwa anatoa taarifa wiki ijayo kuhusu masuala ambayo yanaendelea kukumba taifa.
We condemn in the strongest terms possible this brutal use of the police force against the innocent people of our country.
And you're saying that this time has now come for Kenyan people to come together as one people and talk as one people and talk about the Kenya we want.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Viongozi wa kidini katika kaunti ya Mombasa wamesema kuwa wako tayari kuwa na mazungumzo na wanarika alimaarufu Gen Z kuhusu swala la wanasiasa kupeleka siasa kanisani. Hii ni kutokana na kampeni ambayo vijana hao wamekuwa wakiendeleza kwenye mitandao ya kijamii ya Occupy Churches. Aidha, wameomba Wakenya kudumisha amani.
Nataka niseme kwamba sisi Waanglikana tumeregulate na hatujapeana sana makanisa yetu kuwa platform ya wanasiasa kuzungumza kila mara. Lakini kile ambacho nataka tufahamu ni kwamba wanasiasa pia ni Wakristo na ni waumini wetu na wanakuja makanisani. Kwa hivyo sisi tunawaalika waje makanisani bila hofu, bila woga. Lakini mwanasiasa anapokuja kanisani ajue anakuja kama muumini unless amealikwa kwa jambo maalum. Kile ambacho nitasihi vijana wetu ama the Generation Z, ni vizuri kuilinda madhabahu ya Mungu na kuchochea hilo katika viongozi wa makanisa, viongozi wa dini, lakini pia haitakuwa vizuri sana kuchukua sehemu ya kwamba huu ndio mwelekeo na kanisa lazima iliende vile sisi tunataka. Nafikiri hapo watakuwa wamepita mpaka sana, lakini tunawaheshimu, tunawaalika makanisani. Generation Z, welcome to our churches. Come, be part of our worship. And where there are issues ambazo mnataka tu engage na nyinyi, tuko tayari kufanya hivyo na kuwa na jukwaa la mazungumzo.
Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire amezuru jengo la afisi ya makao makuu ya kaunti hiyo ambayo yaliteketezwa na moto wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha ili kutathmini uharibifu huo. Afisi mbili za serikali ikiwemo cha chama cha UDA na KRA yaliteketezwa wakati wa maandamano na zaidi ya magari 10 ya kibinafsi na ya kaunti kuteketea. Vile vile gavana huyo amebaini kuwa vijana walikuwa wanaandamana kwa njia ya amani na ila baadhi ya wapinzani wake waliunda njama fiche ili kuharibu mali ya serikali yake. Mwanahabari wetu Triza Mwende na taarifa hiyo.
Mswada wa fedha unapoendelea kupingwa na wengi, gavana wa kaunti ya Embu amewashutumu baadhi ya viongozi wa eneo hilo ambao wamekuwa maadui zake kwa kufadhili mashambulizi ili kuhujumu utawala wake. Amedai kuwa wahalifu hao walilipwa shilingi 350,000 wakiwemo wengine kutoka kaunti jirani ya Kirinyaga.
Njia ile hii ofisi ilichomeka inaonekana ilikuwa imepangwa kwa sababu walikuwa wamebeba taya kubwa sana ambao walikuwa wakaleta na wakaimwagia petro wakawasha, na pia petrol bomb ilirushwa ndani. Sababu ya hiyo ndio moto ilianza kila mahali kwa ofisi. So inaonekana ni kitu ilikuwa imepangwa na kuna wale walikuwa wamepanga, kuna wale walilipa pesa. Nasikia about 350,000 was paid to the goons to come and burn the offices of Embu County.
Imebainika kuwa uchunguzi unaendelea kufanyika na hivi karibuni wote waliohusika watafikishwa mahakamani, huku wakiwaonya wahalifu hao dhidi ya kuharibu mali ambayo jamii inategemea.
Investigations zinaendelea. Tunashukuru wananchi ambao wameweza kutuletea videos, wengine picha, na tuko na lot of leads ya kuonyesha wale walikuwa behind this thing. Jambo la kusikitisha ni kwamba mbali na wale wakora walitolewa katika county, goons ambao walitolewa wakalipwa wakaambiwa endeni mfanye hivi, kuna wale walitoka nje ya county. Lakini kama mko na hasara sana mnataka nikujieni mimi, Wachaneni na mali ya Embu, wachaneni na watu wa Embu. Come for me, deal with me. Kama mnataka nikufe, kill me instead of destroying properties and the things that the people of Embu depend on. Just leave them. Come for me. Maybe if I leave, then you will get that seat you are looking for. Because it is so wrong to do this to the people of Embu County. And you will never be forgiven by God or the people of Embu. They will never forget what you have done to them, the losses you have caused them.
Gavana amewaahidi wakazi wa Embu kuwa ataendelea kuwafanyia kazi na hakuna lolote litamsimamisha, huku akiwalaani wote waliohusika na uharibifu wa mali ya umma.
They will not stop us from doing our services to the people of Embu County. You will not slow me down or the government of Embu County down. We'll continue to serve the people of Embu County without fear or favor.
Triza Mwende, Undugu TV.
Naam, shukran sana Triza Mwende kwa taarifa hiyo. Sasa mtazamaji, hebu tuangazie baadhi ya jumbe ambazo zimeweza kuingia. Namuona anasema kutoka Mathare Area 4 ni Enoch Ombati na Celestine Ruto. Celestine anasema Ruto sisi hatumuungi mkono kwa hilo. Mwingine anasema news ni moto sana. Salome Mbithe anatazama na familia yake kutoka Ikutha, kaunti ya Kitui. Mwingine wa mwisho hapa anasema asante sana kwa rais wetu kuungana na viongozi wa makanisa. Mimi ni natoka Kamaech Oloipang. Na zama mtazamaji, kidogo nitakuwa narejea na taarifa zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiondoke papo hapo ulipo.
Mchanga ni dhahabu iliyofiche ikiwa utafanya kilimo bora. Wanyama ni utajiri ukiwafuga ipasavyo. Ukosefu wa ajira ukiwa donda sugu hapa nchini, baadhi ya watu wamejitosa kwenye kilimo ili kukabiliana na makali ya njaa na pia kujipatia riziki.
Napendelea kilimo ya French beans, ndio kilimo ya rahisi.
Katika makala ya Kilimo na Undugu, tunakupa siri ya kilimo bora chenye faida. Kwa mimea tukiangazia mbegu, hatua za upanzi, mahitaji ya mimea, changamoto, soko na faida iliyoko.
Bila maji huwezi lima cabbage.
Kwa ufugaji tunaangazia ndege, wadudu na wanyama tofauti, tukikuelezea mbinu tofauti za ufugaji, changamoto, utunzaji na faida iliyoko. Makala haya pia yanakupa fursa ya kufahamu mambo zaidi yanayohusiana na kilimo. Ungana nasi kila siku ya Jumatano kwenye makala ya Kilimo na Undugu katika Undugu Leo saa 12 jioni na katika Undugu Matukio saa 2 usiku ili unufaike.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama na sasa hebu tuendelee kukupasha. Vijana wa eneo la Mlolongo katika kaunti ya Machakos wametoa zaidi ya painti 100 za damu ili kuwasaidia wenzao waliojeruhiwa wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha, wakiongozwa na Moses Obash ambaye ndiye kiongozi wa shirika la SMS CBO. Vijana hao wameyarai mashirika mbalimbali kuanzisha uchunguzi dhidi ya maafisa wa polisi waliowapiga risasi na kuwaua waandamanaji. Mwanahabari wetu Alice Muthoka na kina cha taarifa hiyo.
Ni katika hafla ya kutoa damu katika eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos. Zoezi hili na lililowaleta pamoja vijana wamedokeza kuwa waliungana kutoa damu kwa ajili ya wenzao walioumia wakati wa maandamano, kwani walikuwa wakitetea haki zao.
Na leo tumekam hapa kudonate damu to stand with our comrades wenye mazee tuliona waliumia na waliumia wakitetea haki zao. We want to say tunasimama nao.
Tumejitokeza leo kwa ajili ya kuweza kuchangisha damu kwa wenzetu ambao wako kwenye mahospitali tofauti tofauti ambao wameweza kuumia kutokana na maandamano ambayo yamekuwepo ya Finance Bill 2024.
Latifa Koki kwa upande wake amewarai vijana kutoka sehemu mbalimbali kujitokeza kuwasaidia wenzao kwa kutoa damu na kutoa msaada kwa njia yoyote ile. Kiongozi wa SMS CBO Moses Obash amedokeza kuwa wamepokea painti 100 za damu na wanatarajia kupata painti 200.
Tunaomba wenzetu kutoka sehemu mbalimbali, kama unaweza tafadhali jitolee, hata kama utakuja hapa ama utaenda Kenyatta, au vijana wanatuhitaji, either kwa kutoa damu ama kwenda tu kuwapatia ile moral support. Kwa ile ule mtu ako pale kwenye kitanda peke yake, asije akajiona mpweke. Tulikuwa wengi kwa street, lakini sasa hivi tumemtenga. So kama tunaweza tujitokeze kwenye mahospitali, tujitokeze tuwasaidie kwa kuwatolea damu, kwa kuwapatia tu ile support, wasione kuwa tumewatenga.
As of now, we have managed to get 100 pounds of blood. Now, I can see people are still coming, and hopefully by the end of the day, because we are targeting to finish by 5 p.m., tutakuwa tumefikisha around 200 majaliwa.
Kiongozi wa vijana hao Hassan amekemea vikali suala la maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji na kumwomba Rais William Ruto kusikiza matatizo ya vijana. Vijana hawa wakiwarai washikadau mbalimbali kujitokeza na kuchunguza visa vya ukatili wa maafisa wa polisi.
I want to condemn the police brutality that we have seen. We are saying that the president and the leadership of the country should listen to what the youth are trying to say. We are agitating for better leadership, better governance.
What we want to say, the IPOA yenye ni independent body ya kuaddress police brutality in our nation. Tumeona videos za askari wenye wanashoot vijana wetu, unaona directly wakitumia live bullets. So we want to see them take action.
Alice Muthoki, Undugu TV.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ameshikilia msimamo kuwa katu wakazi wa Mlima Kenya hawatabanduka kwenye serikali anayosema walihusika pakubwa kuijenga, akionekana kuwakashifu viongozi wa kaskazini mashariki mwa Kenya waliotishia kumbandua. Gachagua amewataka viongozi hao kutomshauri jinsi ya kumuunga mkono Rais William Ruto, akisema wao hawakumuunga mkono wakati wa kampeni.
So Your Excellency, the President, crack the whip so that Kenya Kwanza administration, we can work together. This is not the time to hear some are facing east, the others are facing west. Some are facing south, others are facing north. We must take one direction so that we deliver this country.
Watu wote wa bunge wa North Eastern wameenda kufanya press conference kusema wanatetea mtu yao. Ati wanaenda kutetea nini? Wanaenda kutetea mtu yao. Na wakasema, our deputy president, ukiendelea kuongea ukweli watakuimpeach.
Mimi nawaambia tukiwa na wale wajumbe wenye tuko na wao, tunawaambia bring it on.
Because nimeona viongozi huko walikuwa wameketi juzi. They never believed in President William Ruto. They did everything to stop him from being president. Now that they think he is a good president and he should be supported, they want to lecture us on how to support President William Ruto. Please, kujeni pole pole. Si ndio? Kujeni pole pole. Ati wanatuambia tutoke kwa serikali. Si serikali ni yetu. Sisi ndio tuliunda hii serikali. From this region we put 47% of our vote. Then you muko pale mumekutana wabunge mkitetea mtu wenu, which is okay. Mnaanza kutuambia sisi tutoke. Serikali yetu mnatuambia tutoke na nyinyi mmekuja juzi. Si wamekuja juzi? Kujeni pole pole. Come and understand us.
Nao wakulima wa majani chai katika kaunti ya Kirinyaga wanatishia kuelekea mahakamani baada ya uchaguzi wa shirika la majani chai la KTDA ulioratibiwa kufanyika tarehe 30 mwezi huu kuahirishwa. Wanailaumu Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa kukosa kuwa tayari. Kuahirishwa huku kwa uchaguzi kunadaiwa kulitokana na kuchelewa kwa uchapishaji wa karatasi za kupiga kura. Mwanahabari wetu Caroline Mwema anatuarifu.
Wakulima wa chai katika kaunti ya Kirinyaga wamekasirishwa na hatua ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka kuahirisha uchaguzi uliotarajiwa kwa muda mrefu. Akizungumza katika hafla hiyo, mkulima John Mithamo amesema uchaguzi huu uliotarajiwa kufanywa na shirika la majani chai la Kenya KTDA kwa ushirikiano na Tume ya Uchaguzi na Mipaka katika maeneo yote yanayolimwa chai kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 9 alasiri.
Leo ilikuwa siku ya uchaguzi wa mkulima mdogo wa KTDA wa majani chai, na tumestaajabika sana ya kwamba wazee walikuja saa 12 asubuhi na sasa ni saa 9, hawajakula, hawajakunywa maji. Hii ni mateso mbaya. Hii hakuna sababu yeyote wanaweza kutuambia ya kufanya mkulima akae nje masaa hii yote. Na sasa sisi tunaomba TBK. TBK ndio wenye hii shida yote. Mimi nasema na nimesema mara mingi, huu chairman wa TBK anatakiwa kwenda nyumbani.
Tume ya IEBC ikiahirisha uchaguzi huu kutokana na kuchelewa kwa uchapishaji wa karatasi za kupiga kura ambazo zilitarajiwa kusambazwa kote nchini na pia katika maeneo yote 54 ya chai.
Unajua sasa kila mtu anasema ati ya kwamba shida ni ile mambo ilitukia kule Nairobi. Lakini hii kitu ilipangwa miezi kama 2 ilipita. Kwa hivyo tunastaajabu kwa nini miezi 2 tuliambiwa tutafanya uchaguzi na mpaka sasa leo usiku wa leo tunaambiwa ati makaratasi hayajatengenezwa, ballot papers. So ni mambo ya kustaajabisha.
Wakulima wanahisa wamekasirishwa na ile mipango ambayo imewekelewa na wanaohusika. Sijui kama ni IEBC, sijui kama ni nani, lakini IEBC is answerable.
Wakulima kutoka kaunti hiyo wakikasirishwa na tendo hilo la kukosa kuwachagua viongozi wapya kama ilivyoagizwa na mahakama, huku wakitishia kususia uchaguzi ujao. Pia wameomba kupewa bonasi za chai kabla ya tarehe mpya ya uchaguzi kutangazwa.
Mpaka saa hii tangia saa 12 asubuhi tuliamuka tukakuja huku tukiwa na kusema ati tutakuwa na hiyo election by saa 1 mpaka saa 9, lakini sasa ni saa 10, saa 11 inaelekea, hatujakula, hatujakunywa, tumeshinda hapa njaa. Tumbo zetu zimekaa hivi na bado wengine hata wakongwe bado wanakunywa madawa, watu wanakunywa madawa huku wakongwe na hata wadogo wanakunywa dawa. Sasa nimesema IEBC haki imetuangusha kabisa. Afadhali hii kitu ingefanywa na KTDA, kwa sababu kama ni KTDA by saa 6 tungekuwa tumefanya hiyo kitu na tukaenda makazi zingine.
Caroline Mwema, Undugu TV.
Wakazi wa kaunti ya Kakamega wamepinga pendekezo la kuhamisha usimamizi wa hifadhi ya kitaifa ya Amboseli kwa serikali ya kaunti ya Kajiado.
Hii ni baada ya jamii ya Maa kumshawishi Rais William Ruto kuhamisha usimamizi wa hifadhi hiyo kwa serikali ya kaunti ya Kajiado. Wakazi hao wamesisitiza kuwa iwapo serikali ya kitaifa itahamisha usimamizi wa hifadhi huo, itafaidi tu wenyeji wa kaunti ya Kajiado na wala si wananchi wa taifa la Kenya kwa ujumla. Mwanahabari wetu Mercy Sami na taarifa hiyo.
Jamii ya Maa inapoendelea kupendekeza kupewa usimamizi wa hifadhi ya msimu wa Amboseli, baadhi ya wakazi wa Kakamega wamepinga pendekezo la kuhamisha usimamizi wa hifadhi ya kitaifa ya Amboseli ambayo ni rasilimali ya kitaifa kwa serikali ya kaunti ya Kajiado, wakionya kuwa hifadhi hiyo ambayo inazalisha zaidi ya bilioni 1.8 itanufaisha jamii ya Wamasai pekee ila si Wakenya wote kwa ujumla.
Big line between national resources which adds value to the nation and what county government can do. County government is limited to markets na ECDs na mambo ingine, but national resources must be with the national government. Let us have national resources remaining with the national government.
Human resource are only managed well at the national government. But ukikuja kwa county kuna issues.
Serikali ya kitaifa aidha imetahadharishwa kuwa iwapo pendekezo hili litapitishwa la serikali ya Kajiado kupewa hifadhi hii ya kitaifa, serikali za kaunti zingine zitaanza kupambana na kushindania rasilimali zao za asili, jambo ambalo halitakuwa haki wala nzuri kwa wakazi wa kaunti na nchi kwa ujumla.
Each county now will start struggling and scrambling for their own natural resources, of which to me it will not be fair and it will not be good. Wakati Amboseli National Park inatafuta ama inatengeneza pesa zinaenda kwa National Treasury, hizi pesa zinasaidia Wakenya wote. Wakati inaenda kubaki kwa county government, hizi pesa zinaenda kubaki kwa county government ya Kajiado. Itamaanisha nchi yetu itaanza kupungukiwa na pesa katika National Treasury.
Ben Mohanji aidha, mmoja wa wakazi wa Kakamega, amesema kuwa Amboseli ni rasilimali ya kitaifa na serikali kuu imo katika nafasi nzuri ya kuratibu shughuli za kupunguza mabadiliko ya tabia nchi na uhamisho wake utavuruga juhudi za kupambana na mabadiliko hayo.
It is coming at a time where we know we are fighting this climate change. The other time we were seeing in the news animals dying in Amboseli, even in Mara. And we know we are struggling everywhere to fight climate change. I think in this regard, the national government is well off placed to continue coordinating climate change activities to ensure that we have a better Kenya.
Mercy Sami, Undugu TV.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametangaza kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 656 katika mwaka wa kifedha wa 2024-2025 kwa sekta ya elimu, pesa ambazo amewashauri walimu wakuu kuzitumia vyema. Semi hizi zimejitokeza katika mkutano wa kila mwaka wa walimu wa shule za upili katika kaunti ya Mombasa. Mwanahabari Immaculate Karimi huyu hapa na taarifa hiyo.
Ni katika mkutano uliowaleta pamoja viongozi wa sekta ya elimu, walimu wakuu wa shule za upili na viongozi wa kiserikali katika kaunti ya Mombasa. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amebaini kuwa katika mgao wa fedha wa sekta ya elimu, serikali imetenga shilingi bilioni 656, mgao ambao takriban shilingi bilioni 9.1 zikielekezwa katika shule za msingi, shilingi bilioni 30.6 kwa shule za sekondari msingi na shilingi bilioni 61.8 kwa mgao wa shule za sekondari. Aidha, Machogu amewataka walimu wakuu wa shule kutumia fedha hizo kwa uangalifu na ufanisi kwa manufaa ya taasisi za wanafunzi.
Out of this allocation, 9.1 billion will be for primary school capitation, 30.6 billion will be for junior school capitation, while 61.8 billion will be for the secondary school capitation. And you know, Teacher Service Commission, the chairman is here, for payment of teachers and other needs, 358 billion to Teacher Service Commission. It is your statutory and moral duty to utilize these funds prudently and efficiently.
Kwa upande wake, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif amesema serikali yake ya kaunti Itahakikisha wanafanikisha kupatikana kwa elimu shuleni ili kuongeza idadi ya wanafunzi shuleni.
We will be waiving all fees in our ECD schools, and the county government of Mombasa will now be fully financing the ECD learning for our students. If the food part was able to increase the number of students from 8 to 10, I believe that if we add more schools and if we are going to be able to ensure that we provide the capitation, then we are naturally going to be increasing the number of students.
Kando na hayo, naibu katibu mkuu wa muungano wa walimu wa shule za sekondari nchini KUPPET Moses Ndurima amewataka walioko madarakani kuwasikiliza waandamanaji.
To manage them so that we can have a society that is equal, that we are treated by the leaders as their employers. Otherwise, I want to say that we are in a very extraordinary moment, and I hope our children will be peaceful as they demonstrate.
Kongamano hili linakamilika wakati ambao walimu wakuu wa shule za upili na msingi wamekuwa wakilalama kutokana na ukosefu wa fedha za kuendeleza shughuli za shule. Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na kwa taarifa hiyo mtazamaji, kutoka kaunti ya Mombasa ndipo tunahitimisha taarifa zetu kwa siku hii ya leo. Ila kabla ya kuondoka, hebu nisome jumbe mbili tatu ambazo wewe umeweza kutuma mtazamaji. Namuona Adam Wanjala Baraza kutoka Lutasu, Bunyala na Vaholo, Kakamega County, akiwa Gasheke Gamwagi, anasema serikali isikize sauti ya wananchi. Mwingine ni Jacob kutoka Kadhungu, anasema Ruto aende nyumbani, tumechoka. Si maoni yetu hayo, ni maoni ya Juma kutoka Gadhongo. Mwingine anasema mazungumzo si vibaya kuwa na mazungumzo, ila sikio la kufa alisikii dawa. Mimi ni Peter Shiveka kutoka Ugunja. Mwingine anasema Hadija kutoka Mombasa, natazama Undugu TV matukio nikiwa na familia yangu, Suleiman na Mwanahamisi na Amina. Mwingine hapa wa mwisho ama tukimalizia mtazamaji, anasema serikali ianze kufanya kazi ndio watu watulie, na Rais Ruto afanye kama alivyofanya Rais mstaafu Kibaki, kufanya kazi bila kusikiza watu. Na kufikia hapo mtazamaji, nasema kwa niaba ya wote ambao walishiriki kwa njia moja au nyingine kufanikisha matangazo haya, akiwemo mwelekezi wangu Dominic Cheriot, nasema shukran sana kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu. Tufanye hivi hiyo kesho, Mola akiridhia. Mimi nimekuwa Victor Kayanda na mfasiri katika lugha ya ishara amekuwa ni Priscilla Mwangi. Kwaheri kwa sasa.